Simba bado hawajawa na kile kikosi kipana ambacho mwalimu pengine angeweza kugawa nafasi kwa wachezaji wengine.
Ndiyo, hili ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo. Kama kawaida huwa tunakupa utabiri lakini pia na uchambuzi wa michezo ambayo inakujia kila siku. Lakini leo Martin Mwakiposa, tuzungumzie contradiction na move ya mchezo uliotokea jana.
Na
Najua watu wengi hawapendi ukiongelea, lakini hatuna namna, ndio kazi yetu.
of course ni sahihi.
Mashujaa walicheza na Simba Sports Club jana, Mashujaa akiwa ugenini na Simba Sports Club ikashinda goli 2-1. Mashujaa alipata goli dakika ya 6 bila kipengele. Mechi kwanza tuangalie ulionaje, mbali na goals za Simba za penalty, kadi nyekundu, mechi tukijumla ulionaje?
Mechi ya Simba na Mashujaa haijawahi kuwa mechi nyepesi in general wanapokutana. Ni mechi ngumu, mechi za ushindani, na ukizingatia kwa siku za karibuni Simba ametoka kucheza katika mashindano makubwa barani Afrika, shirikisho. Ukiangalia mechi zake zilikuwa ni mechi ngumu, mechi ambazo zilikuwa zinaamua hatima ya Simba kwenda kucheza fainali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa fatigue kwa wachezaji. Ukiangalia Simba bado hawajawa na kile kikosi kipana ambacho mwalimu pengine angeweza kugawa nafasi kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo waliopata nafasi mara nyingi ndio hao hao ambao tumeweza kuona. Na hata ukiangalia aina ya goli ya jana aliyofungwa Pimpin Kamara, kwa ubora na uzoefu aliokuwa nao pengine usingeweza kutegemea. Lakini ukija kwenye hoja yako ya msingi kuhusiana na mchezo wa jana, of course lazima uwapongeze Mashujaa kwa approach walioingia nayo. Mara nyingi unapocheza na Simba na Yanga kuna namna vile ambavyo lazima uwaheshimu kutokana na ubora wao waliotengeneza katika ligi yetu, lakini unaangalia aina ya mpinzani ambaye anakutana naye. Nilizungumza hapo awali kwamba Mashujaa ni miongoni mwa timu bora na ni timu ambayo inawasumbua sana Simba. Kuna scenario ambazo zimetokea katika mchezo wa jana ndizo zimekuwa talk of the town, unaweza kusema hivyo, habari kubwa ya mjini. Kwa mfano scenario ya penalti dakika 105 ilionekana kama mpira unaelekea mwishoni. Mimi binafsi nimejaribu kutizama ile picha za marejeo mara mbili mbili, sijaona contact baina ya Shomari Kapombe na yule beki. Kwa nini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia beki wa Mashujaa ni kama alikuwa anakunja mikono nyuma kuepusha kile ambacho alikuwa anahisi kitaenda kutokea. Na nikueleze kitu, unajua huu ni mpira wa miguu, kwa hiyo kugusana imo, na ndio maana ukiangalia vizuri mwamuzi aliitoa nje kuashiria kwamba ni faulo, lakini mshika kibendera yeye kwa jicho lake alilotizama akaona ni kama faulo.
Ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo unagundua palikuwa na miscommunication baina ya mwamuzi wa kati na mshika kibendera chake, na mwisho wa siku wakakubaliana kwa pamoja kuweza kufunika. Kwa hiyo to me lile scenario ya kusema penati haikuwa penati, na ndio maana mwamuzi kitu cha kwanza aliutoa mpira nje. Kitu cha kwanza aliutoa mpira nje, aliona kwamba haikuwa penati, lakini mwisho wa siku mshika kibendera alimuita na kumwambia lile ni tuta.
Nje.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kulikuwa na miscommunication baina ya mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni. Kwa hiyo to me haikuwa penalty, lakini mwisho wa siku acha tuwaheshimu waamuzi ambao walipata nafasi ya kuchezesha huo mchezo na kwenda kutafsiri sheria.
Kwa haraka haraka tuangalie kadi nyekundu kwa goalkeeper wa Mashujaa. Unahisi ilistahili kuwa kadi nyekundu?
Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa na mjadala mkubwa ni kuhusiana na scenario ya red card.
Ndio.
Mimi kuna mtu nilikuwa najaribu kumuuliza, kwani refa amepewa mamlaka ya kuonya mara ngapi ndani ya kiwanja kabla ya kukupa kadi nyingine?
Mara zote anavyojisikia.
Kwa hiyo to me kitendo cha kumpa kadi nyekundu nafikiri alingempa nafasi ya mwisho. Ninaheshimu alichokifanya mwamuzi, lakini bado alikuwa na uwezo kwa sababu game tayari ilikuwa kwenye temper. Sijui umeelewa? Temper ilikuwa juu sana kutokana na scenario ya mechi. Kwa hiyo niliamini mwamuzi angeenda tu kumuonya kwa mara ya mwisho na kumwambia bwana, hii nafasi yako ya mwisho, next time nitakupa kadi. Lakini aliamua kwa sababu yeye anajua kwa nini aliamua, siwezi kumsemea. Na mwisho wa siku ikatokea red card. Ni scenario ambayo ukiweka kwenye mizania unaweza kusema goalkeeper alikuwa na makosa, lakini unaweza kusema mwamuzi pia naye alikuwa na uwezo wa kulisolve lile tatizo kutokuwa kubwa, kwa maana ya kumuonya na kumueleza nini ambacho pengine hakutakiwa kukifanya.
Alikuwa na makosa.
Tumeona mara kadhaa waamuzi wakitoa maonyo pindi anapotokea scenario kama zile, na hatimaye mambo yanakwenda salama tu.
Sawa, kwa hiyo cheki yako ni ipi kwa mchezo wa jana? Katika 100% unaupa asilimia ngapi?
Teki yangu ule mpira jana umechezwa 60%.
60 kwa ubora.
Yeah. Yes, kwa ule ubora ambao tuliutegemea.
Sawa.
Haya, twende kwenye ligi ya Uingereza EPL, ambako huko nako mbio za ubingwa kwanza zimekwisha. Liverpool ameshajihakikishia kuwa bingwa mara 20 sasa, akimkuta Manchester United kwa vikombe vya EPL.
Yes.
Lakini yeah.
Victor, hapo wakati tunazungumzia Manchester na Liverpool, unajua ukizungumzia icon ya EPL ni hivyo vilabu viwili, Liverpool pamoja na Manchester United.
Ndio. Yes.
Lakini haitoshi kusema ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina mataji mengi pale EPL. Kwa hiyo hawa ni mahasimu wa muda mrefu, lakini ukiangalia Manchester kwa kipindi kirefu kuna namna ambavyo amedelay au amepitia katika changamoto ambazo zimemfanya Liverpool kurejea na kumkuta katika hayo mataji. Liverpool nakumbuka wakati wa Jurgen Klopp walikuwa kwenye kiwango bora, ya Liverpool wameweza kuchukua mataji.
Sawa. Nilitaka tuangazie nafasi tatu za kwenda UEFA Champions League,
Yeah.
ambapo tunasema Newcastle, Chelsea na Manchester City wanashikilia hizo nafasi tatu, lakini na nafasi moja ya Europa ambayo anaishikilia Nottingham Forest. Lakini tukiangalia kwenye zile points ambazo wamepishana na michezo ambayo wamebakiza, Manchester City amebakiza michezo mitatu, lakini Newcastle ana michezo minne, Chelsea ana michezo minne, Nottingham ana michezo minne, Aston Villa anayefuatia ana michezo minne, lakini utofauti wa point ni mdogo sana. Unahisi hii vita hapa ya kwenda UEFA Champions League itakuwaje?
Kwanza tuanzie hapo. Msimu wa mwakani EPL anapeleka
Timu tano.
timu tano.
Yeah.
Sasa katika timu tano hapo tuziondoe Manchester City, tuondoe Arsenal, tuondoe na Liverpool.
Na Liverpool, yeah.
Zinabakia timu tatu. Katika timu tatu hapo, kabla tuendelea kuongea, kumbuka kuna timu inaitwa Manchester United na Tottenham Hotspur ambao wao wanacheza Europa. Ikitokea kati ya hizi timu mbili mmoja akashinda kombe la Europa, maana yake anaingia moja kwa moja akiwa yeye kama bingwa. Maana zinabakia nafasi hizo mbili kimahesabu.
Mbili, yeah.
Katika nafasi mbili hizo za kimahesabu sasa, hapa nafikiri ndipo ambapo kwa kuzungumzia.
Kutakuwa na vita ya Manchester City, Newcastle na Chelsea sasa.
Yaani kwa haraka nikiangalia fomu ya Manchester City kwangu nampa nafasi ya kushiriki mwakani UEFA. Nikiangalia fomu ya Newcastle, wamekuwa bora sana. Newcastle United wamekuwa bora na ni miongoni mwa timu ambayo msimu ulioisha ilishiriki UEFA Champions League. Chelsea wako 50-50 kwa maana ya ukiangalia mwenendo wa matokeo wa Chelsea kwenye EPL siku za nyuma kidogo walikuwa na struggle kuweza kupata matokeo, na hapa siku za karibuni naona wameweza kurejea kwenye ule ubora ambao wamekuwa nao. Ni sababu gani naitoa Chelsea?
Yep.
Ni sababu moja tu, Newcastle wanaonekana kuhitaji vizuri hii nafasi. Simaanishi kwamba Chelsea haihitaji, lakini aina ya matokeo anayopata Newcastle, amekuwa na matokeo mazuri, mwendelezo mzuri wa matokeo, na amekuwa na namba nzuri ya ufungaji. Ikitokea kwa maana wanagongana na kati ya hao watatu waliokuwepo hapo, basi inaweza kumsaidia kwenda kucheza UEFA Champions League.
Na tukiangalia Chelsea michezo ambayo amebaki nayo, anacheza na Liverpool mwenyewe ambaye tayari ameshachukua ubingwa, lakini akicheza na Liverpool anaenda anacheza tena na huyo huyo tena Nottingham ambaye naye yuko kwenye zile zile mbio za kuchukua hizo nafasi za UEFA, lakini pia anacheza na Manchester United.
Sawa.
Ehe, unahisi bado ana nafasi ya kuendelea kubakia kwenye
Yaani ukiachana na mechi anazokutana nazo, lakini amekuwa hana mwendelezo mzuri, wewe mwenyewe unakuwa shahidi. Kwa hiyo to me bado ana kazi kubwa sana kuingia katika nafasi hiyo.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, lakini usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau udhamini wa Maskani Safi wanaotufanya tuonekane kila siku. Utabiri unakuja.